Hey, good news, good news kwa wana KHP wote. Wale wote ambao mnataka kuimmigrate Canada ama kuja Canada kufanya kazi chini ya program ya AIP. I have a solution for you, I have a good news for you, na niko na habari mzuri kwenu. Ikiwa unahitaji kuja Canada, program ambayo iko sure, ambao kwa kweli inaleta watu, AIP. AIP ni moja kati ya njia ambayo iko wazi kwa sasa. Watu wengi wamekuwa wakikwama sababu ya wale designated employers. Kufikia designated employers ndio kibarua kigumu ambao watu wamekuwa nakyo. Sasa mimi nimewapata. Nimepata wale designated employers na nitakuja nao kwenu polepole. Sitaki niwapeleke haraka sana. Nataka tuende pole pole. This time around Canada tunaingia. Na hiyo naiongea na confidence sababu niko sure. Pole kwa last video ambao nilikuwa napeana link ya designated employers ndani ya province ya PEI ama Prince Edward Island, mahali ambapo ni moja kati ya province chini ya AIP ndani ya zile province 4 ambazo zinaingiza watu bila kutumia LMIA hapa Canada. So ikiwa uko nje, sio lazima upate LMIA, sio lazima usumbuke na kazi ya LMIA, sababu ukifanyikiwa kupita chini ya AIP moja kwa moja Canada unakuwa unaingia bila shida ya LMIA, na uko na nafasi ya kuweza kupata kazi vizuri, na sio kazi tu, lakini inakupeleka mpaka kuweza kuwa permanent resident wa Canada. Hiyo ni fursa kubwa sana tena ya kipekee ambayo inasaidia uweze kufika Canada. Na hakikisha ni information ambayo nimechunguza, ambayo nimefuatilia na nimepata mwangaza, ndio huwa naleta kwenu. Na pole sana kama vile nilisema, sababu last time niliongelea hili kwanza la Prince Edward. Ilikuwa nipeane link kusudi watu waweze kuapply kupitia hapo, lakini nikasahau kuweka link kwenye description ya video hiyo ambao nilikuwa naizungumzia wakati huo. Na kwa sasa nina uhakika ya kwamba link nimeshawawekea kwenye description ya video hii. Ni wewe kuweza kuipitia, kuweza kuichambua, tembea hatua kwa hatua polepole kwenye hili website na utapata kazi nyingi sana ambazo zimepostiwa hapo. Hizi ziko chini ya AIP. So wewe kazi yako ni kuapply, hauhitaji LMIA kusudi kuje Canada. Nadhani tuko pamoja. So last time kwa wale ambao pengine haukufanyikiwa kukutana na video hiyo, but nadhani utakuwa umeiona because it's the last video on our channel ama on our list. Na yeah, the last video on our list, achana na zile ambazo zimekuwa live, hiyo ambayo tumeupload. Na hili ndio website ya wanasema Work PEI ama Work Prince Edward Island. Kumbuka ni moja kati ya province ambazo ziko chini ya program ya AIP. Kwa wale ambao hawajui AIP, AIP ni Atlantic Immigration Program. AIP inasimama for Atlantic Immigration Program, moja kati ya program ambazo zinasaidia watu kuja Canada bila LMIA. Haijalishi nchi yako iko na mkataba wa kibiashara na Canada ama haina mkataba wa kibiashara na Canada, unakuja Canada bila LMIA. Na sio kukuja tu, lakini ni pathway ambao inakufikisha hadi kwa kuweza kuwa na PR ndani ya nchi hii ya Canada. So hili ni moja kati ya Zile province ambazo zimekubaliwa kuleta watu Canada chini ya AIP. Hii ni ya Prince Edward Island. Unatakiwa kucreate account kusudi uweze kuapply kazi hapa. Nadhani nimefunza gisi ya kucreate account, hata kama sikuenda in details, taonesha tena bado kidogo. Hii anasema kuna 257 postings na hapa wanasema 2247 employers, wale ambao wako tayari kuweza kureceive application na kupokea watu kutoka maeneo mbalimbali. Nilikuwa napitia hapa, hii ni list. Let me go up. Anasema Atlantic Immigration Program Designated Employers. So hawa ni wale designated employers ambao unatakiwa kupitia kwao, yani job yoyote ambao wao wanapost, hiyo ndio job ambao iko legit, ambayo inakuleta Canada chini ya Atlantic Immigration Program. So hawa ni designated employers wale ambao wako hapa, na hii imepostiwa September 19th 2025. So hii ni ya September, inamaanisha iko na siku 10 peke yake, iko na siku 10 only. So hii ni list ambayo iko updated ya wale designated employers. So ukipata kazi chini ya hawa, Canada unaingia, mwaka hauishi kama hatujakupokea hapa Canada. Na uzingatie sana haya, sababu hii ni mlango kubwa ambao najua this time around Canada tunakutana na wewe. Kuja ufanye kazi, ushughulikie maisha yako, ushughulikie watoto wako, familia yako, ndugu zako na kadhalika. Hii ni fursa ya kipekee ambayo nimeileta kwenu. Hapa wanasema the following is a list of employers who are designated in Prince Edward Island under the Atlantic Immigration Program, AIP. This list does not indicate that these employers are hiring at this time. If you are looking for a position with a designated employer, please apply for advertising vacancies if you wish to become a designated employer in Prince Edward. Okay, kwetu ni hapa. Kwetu ni hapa. This list does not indicate that these employers are hiring at time. If you are looking for a post with a designated employer, please apply for advertised vacancies. Ndio sasa nakuleta hapa ambao ni Work Prince Edward Island. Hapa ndo wana advertise kazi zote. So hizi ni kazi zote ambazo ziko advertised ndani ya province ya Prince Edward. Tukizipitia kwa mfano, hapa kuna early childhood education, wale wa kufunza watoto wale wadogo, unaona lipwa $30 per hour, imagine. Hii ni bilingual Austin specialist, province of Prince Edward Island. Hawa analipa 70, no, hii ni per year, 70 to 88,000. Nursing instructor anapewa $30 per hour. Rust proofing application hiyo ni ya $18 per hour. Lifeguard anapewa $17 per hour. Teacher anapewa $23 per hour. Welder, wale walikuwa wanaulizia kazi za welder, 21. Hii ni labor catalog, $20 per hour. Lifeguard 18. Carpenter wanapewa $20 per hour, na list inaendelea. Ukiclick more bado utapata list mingi huko: cabinet market, residential support worker, red seal plumber, travel consultant, Cabinet market, list inaendelea. So hizi ni kazi zile ambazo ziko chini ya wale designated employers ndani ya province ya Prince Edward, na wako wengi, sio umoja, wako wengi. Ndio maana unaona wanasema no, ni huku wanasema kuna hiyo ni 257 postings ambazo zimepostiwa recently, but employers wako 2247 employers ndani ya Prince Edward ambao wanahitaji watu kutoka ndani ya maprovince mbalimbali ama mataifa mbalimbali. So tutaenda na system mbili. Hii ya kwanza ni main ambao nimekuja kuwaletea. Ya pili tutapitia wale designated employers moja kwa moja na hadi website zao, tutafuta email zao na njia ambayo tunaweza tukawaandikia direct. Tutapitia hapa kwenye hii website kuangalia zile post, wapi tutatuma CV zetu, tuweze kujaribu njia zote kuona mahali ambapo fursa itajitokeza. Tofauti na hayo, tutaenda kwenye website zao, tuta dig deep kwenye website zao, tutafute kazi huko, tuhakikishe tumewaandikia in personal, tumetafuta website zao na tukajaribu kufanya kivyovyote vile ambavyo itawezekana kusudi milango ya Canada this time around iwe wazi kwa wana KHP wote. Na jambo lingine, nitafanya video ambao najua itasaidia pakubwa sana. Unajua, napeanaga mfano wa Kenya sababu ni mahali ambayo nimekuwa muda mrefu pia kiasi, na pia ni watu ambao wanachangamka kwa sekta ya biashara. Kenya ikifika wakati wa mvua, umbrella zinakujanga. Kunaweza kuwa ni wakati wa jua, jua inawaka sana, watu wanapigwa na jua kabisa, lakini mvua ikianguka immediately utaona umbrella zinaanza kuuzwa hapo hapo. Hautajua umbrella zilitoka wapi, hautajua ni season gani. Hiyo wakati umbrella hazionekanagi. Ukitafuta umbrella haukupata, unatafuta kwa kununua haukupata, lakini mvua ikianguka tu dakika mbili utaona watu kwa barabara wanaanza kuuza umbrella. Lazima kujua kucheza na season na kucheza na wakati. Tucheze pia na job in demand, kwa wengi wanazidi kuulizia kazi ambazo zitakuwa na ugumu ya kuweza kuwaingiza, kazi ambazo zitakuwa na changamoto sana kusudi muweze kupata. Najua makosa sio yenu, makosa ni kutokujua. Na kama mimi niliamua kufanya hayo, lazima niweze kuwachanua. Sifai kuwaambia tu njia hii, tafuteni hii, jaribu hii. Lazima ujue mbinu, sababu ukijua mbinu itakurahisishia kuweza kufika haraka. Tuelewe kazi gani ambazo ziko in demand, kazi gani ambazo tusijaribu sana, tusiwekee kitumaini sana. Lazima niwapee ndio muweze kujua kumbe naweza nikagusa sekta fulani, naweza nikagusa sekta fulani. Kuna mahali nimesoma hapo Red Seal plumber. Red Seal plumber. Unajua Canada lazima ndio ikufanye wewe kuwa Red Seal, sio wewe ndio unakuja, yani license yako ndio inasoma Red Seal. Yani wewe ni uko na license ambayo inakukubali kufanya hiyo kazi kihalali hapa Canada, unatambulika kwa hiyo kazi. Sio wewe ambaye ulifanya Afrika, haujui language ya plumbers hapa, unajua haujui code. Kila kitu inakuwaga na code. Unaweza kuwa wewe ni nurse kwa mfano Afrika, mko na language code yenu, lakini ukifika hapa language code ni tofauti. Sasa unasumbuka kuweza kupata hiyo kazi sababu haujui language code. Maybe uliweka demand, CV yako ikakubaliwa, alafu interview ukaanguka sababu haujui the language code.
Ndio maana lazima tuweze kujua ni aina gani za kazi ambazo tunaweza tuka-apply haraka sana zitusaidie bila kuchukua muda mrefu. Lakini kuna zile specific ambazo ukifocus nazo utatumia muda sana na wakati mwingine utakuwa na asilimia chache ya kuweza kukubaliwa. Ndio hiyo jamani. Lakini Canada this time tunaingia cause designated employers tumeshawapata. Tutaenda province moja moja. Tukimalizana na Prince Edward Island tunaingia kama itakuwa ni Nova Scotia, kama itakuwa ni New Brunswick. Kote tutaingia pole pole, tuhakikishe tume dig deep ndani ya hawa designated employers na watu waweze kupata kazi wa kuja kufanya kazi Canada. Saa hizi kuna njia nyingi sana ambazo zinaweza kukusaidia. Agent ni asilimia kidogo sana, lakini nao wanakwama. System inaenda ikibadilika. Sasa njia ambayo inasaidia sasa hii ni hawa designated employers. Ukipata fursa ya kukuja chini ya hawa, uko sawa na itakusave pakubwa mahali ambapo unaweza tumia muda na kuharibu pesa kwa upande wa agent na njia zingine zile. Hii moja ni guarantee, unaingia Canada ukiwa na insurance. So kitu ambacho unatakiwa kufanya, kama vile nilisema hapo hiyo siku, unatakiwa kwanza ku create account na wao, ni kama job bank. Si wale wametumia job bank mmeona. Na pia unaweza ukapata hizi kazi kwa job bank, lakini kuwa makini kwa search, ujue ni nini unatafuta. I think nitajaribu kuexplain pia hiyo kusudi watu wawe wanaangalia sekta zote. Wakati mwingine wanaweka hapa, wanaona hapa watu hawajitokezi sana, wanaweka pia kwa job bank mahali wanajua huko kuna watu wengi. Job bank, kumbuka kila leo nawaambiaga ni website official ya government ya Canada. So job ambazo zinapostiwa hapo zinakuwaga legit. Watu wengi ni kutokujua kufanya CV ndio inawasumbua, na wengine wanafanya CV ambazo hazijazi. Yani kuliko ufanye we ulisomea, wewe ni mwalimu, ulisomea kosi zako za ualimu, ama tuseme umefanya caregiver, lakini kazi ambayo inajitokeza wanahitaji plumber. Sasa wewe unaenda kufanya CV yako, sababu wewe unahitaji mtu, CV yako unaiweka direct kwa plumber, kwa caregiver. So unaona kama utakuwa unapoteza kazi, sababu sio caregiver wanatafuta nurse, wanatafuta plumber. Hiyo ndio kitu kingine ambayo inakuwa inasumbua watu. CV inatengenezwaka kulingana na kazi, lazima kuelewa hiyo. Ndio maana wakati ndio ingali na ni limit, but nafaa kuwafunza wale ambao yes wangali bado na elimu na wale ambao wangali wanaweza shika kitu. Juu ukiamua kusaidia mtu, msaidie tu yote, usimpatie nusu. Najua hiyo itasaidia pakubwa sana. Lazima kujua pia hayo. So na hapa pia angalia jinsi unacheza na CV yako. Tafadhali, nataka hii fursa ituingize Canada. Unatakiwa ku create account na wao. Nilionyesha kwa last video, nadhani mlishika. Una click join ama unaweza kuja kwa get started, alafu unajaza. Mimi siendi kujaza jamani. Hapa ni country. Select country yako. Ukisha select country yako, unaweka majina zako, unaweka email address yako, unaweka phone number, unaweka username na una create password. Huku chini una click I agree to the terms of service, alafu unaenda submit. Mimi siwezi nikasubmit sababu hakuna chochote nikiandika, nimeandika italeta red. Unasikia? Na bado mkikwama ku create account, msiwe na wasiwasi juu mimi niko hapa kwa ajili yenu, nitawaongoza jinsi ya kuweza kufanya hayo. So guys, muweze ku create hiyo account, link iko kwenye description, muweze kujaza hayo. Hawa ni designated employers ambao tutatembea na wao, na this time around Canada unaingia. Hizi ni 200 257 postings. Hizo ni kazi ambazo ziko tayari zinangoja wafanyakazi. Hizi province watu ni wadogo sana ndani, wanahitaji watu kutoka nje kwa ajili ya kuja kusaidia, kuweka mkono, kuweka nguvu pale ambapo wao wamechokea. So kwa leo tutamalizia hapo, link kwenye description, na pole kwa kuwa comments za last time sijafanyikiwa kuzisoma, ila nitazisoma na nikiweza nitazijibu kwa njia ya video, ama naweza nikajibu tu hapo kwenye comment kwenyewe, na itakuwa jambo muhimu sana. Kama we ni mpya, kumbuka kusubscribe, na kama we ni mmoja ya wana KHP, unaweza ukalike video hiyo. Kuna link pia hapa kwenye description ambao ni ya WhatsApp group. Kwa wale ambao wanahitaji, walikuwa wanasema wanahitaji kujiunga na WhatsApp group, kuna link mpya. Na ikiwa uko kwa group hiyo ya zamani na bado ungetaka kujoin hii ya mpya, kwa ajili ya wale ambao wako serious, kama vile tulisema, link iko kwenye description, unaweza ukatumia hiyo link kwa kuweza kujiunga na WhatsApp yetu. Na kama wewe ni mpya, kumbuka pia kusubscribe kwenye channel hii. Kama wewe ni mmoja kati ya wana KHP, don't forget to like the video, you can share it with your loved one. Hujui ni nani ambaye anaweza kaangukiwa, pia anaweza kuwa anatafuta na iwe fursa kwake ya kuweza kufanya hayo. Endelea kufuatilia channel yako hii ya nguvu mpaka dakika ya mwisho, tuhakikishe Canada tumeingia. Hii ni video ambao haitakuwa moja, lazima tuende nayo polepole, hatua kwa hatua, kila mmoja aweze kujua jinsi ya kuapply hizi kazi na kupitia our designated employers, sababu ni wengi sana. Najua kila mmoja atapata kazi chini yao sababu wako wengi. Thank you and have a wonderful time.